Naam, usiku wa vitasa, usiku wa piga ngumi jiwe, ngumi shoka, ngumi mnato. Ni pambano lililokuwa yamefaa sana katika usiku wa vitasa ambako ulikuwa umefanyika jana huko jijini Arusha, na mapambano yoyote yalikuwa ni mazuri sana. Ukiangalia pambano la Mandonga na mwenzake lilikuwa ni zuri. Pambano lililoacha sitofahamu nyingi ni pambano hili la mwisho, na tuko na mchambuzi wetu Kalunduka, Geoffrey Kalunduka anatudadavulia kuhusu hili pambano kiundani zaidi na details ambazo jinsi ilivyokuwa. Geoffrey Kalunduka kama mchambuzi wa sport kutoka Jehova TV, tuambie wewe kama wewe mwanaspoti na mchambuzi na watu hawajue tu kwa Geoffrey Kalunduka ni mpiganaji huyu jamani, bondia wa zamani. Hebu tufafanulie ama tuchambulie mechi ama pambano la jana la Mfaume, hii dabi ilikuwaje kwaje na hizi sitofahamu, ili hawa wananchi na watu wanaotazama Dartaarifa TV wapate kuelewa, maana kumekuwa na maneno mengi sana mtaani huko.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Boxing ni mchezo mzuri sana ambao mbona sasa hivi ukifanya vizuri sana katika ardhi ya Tanzania, umekuwa na mashabiki wengi sana. Sasa mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilishapita kwenye boxing kidogo. Ukizungumzia dabi ya Manzese na Mabibo, Mfaume Mfaume dhidi ya Iddi Pialali, kwanza ni mabondia ambao walikuwa wanatakana muda mrefu sana, walikuwa wanatakana, kila mmoja alikuwa anataka aoneshe kwamba yeye ni mfalme. Ukiangalia Mfaume alishakuwa na rekodi ya kumpiga mtu mpaka kazima, mtoto wa Rashid Matumla. Iddi Pialali pia ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo katika mchezo wa jana kocha ama refari wa mchezo wa jana Modest Rashid ni miongoni mwa marefari wazuri sana ambao wanasimama katika pande nne za uringo kuweza kuamua mechi. Tumeona mchezo raundi ya kwanza mchezo ukavunjika baada ya kuonekana kwamba wamegongana na Iddi Pialali kuchanika.
Ndio,
Kwa hiyo hizo zinatokea katika masumbu, inatokea ni tofauti kama kile ambacho kilichotokeaga hapo nyuma, kipindi cha nyuma kwa Mike Tyson na Evander, kwa sababu Tyson yeye aliweza kumng'ata sikio moja kwa moja, lakini kupiga kichwa ama kumpiga mtu kichwa pia inatokea, inategemeana mwenzio alikufanyia nini katika mchezo.
ndio,
Kwa hiyo katika mchezo wa jana hawa ni mabondia ambao waligongana, na ingekuwa labda Mfaume Mfaume amempiga kwa makusudi Iddi Pialali, basi moja kwa moja ingeweza kukatwa point.
ndio.
Ndio maana ukaona kwamba lile pambano likasitishwa na hakuwepo hakuna mbabe katika hawa wawili. Kwa hiyo bado tunaangalia labda sponsor aliweza kusponsor pambano hilo, akirejea tena basi tutashuhudia mchezo mzuri sana, kwa sababu hii imekuwa kama ni vita. Ukiangalia mabondia wametrain kwa muda mrefu sana, Mfaume ametrain kwa muda mrefu, Iddi Pialali ametrain kwa muda mrefu kwenda katika mchezo huu, lakini kile ambacho Watanzania wapenda masumbwi walikuwa wanakitegemea kukiona hawakuweza kukiona katika raundi ya kwanza tu mpambano kuweza kuvunjika.
Ndio, ndio. Imani ya kishirikina watu wanaizungumzia imehusika kwenye hilo pambano.
Unajua imani za kishirikina zinahusishwa sana katika michezo mbalimbali, si mchezo wa ngumi tu, michezo mbalimbali inahusishwa na imani mbalimbali za kishirikina. Kwa hiyo kama wamefanya imani za kishirikina sawa, lakini pia kuhusishwa kunatokana na aina ya uingiaji uwanjani, kuchelewa, kudelay vitu hapa na pale. Mimi sizipi nafasi imani za kishirikina katika mchezo. Mimi naamini wewe unavyoweza kutrain kwa nafasi kubwa zaidi, ukijitoa katika mazoezi, basi ndio vile ambavyo unaweza kupata matokeo katika mchezo.
Wanasema Mfaume Mfaume alikuwa amemkamia sana Bilali, na kile kitendo alichokifanya ni kama alikipanga kabisa.
Mfaume kumkamia Iddi Pialali kwamba Iddi Pialali alimkamia Mfaume na Mfaume alimkamia Iddi Pialali.
Nikirejea hapo nyuma nilikwambia ni watu ambao walikuwa wanatakana sana muda mrefu. Kwa watu wameona hilo, wameweka hela, na ndio maana vijana wakapigana. Sasa hivi ngumi wanapigana kutafuta pesa. Hatupigani kusema kwamba mimi wa Manzese, mimi wa Mabibo au mimi wa Tandale nipigane nipate sifa. Hapana, sasa hivi ngumi ni pesa. Unaona kabisa ujio wa Azam Media kuwekeza katika masumbwi imekuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo boxing sasa hivi ni pesa.
Ndio. Na tukizungumza kidogo pambano la Mandonga, Mandonga ni anaonekana ni mwanamasumbwi entertainer. Pambano lake wengi wao wanasema ni anapewa watu ambao anawaweza. Wewe kama mchambuzi, Mandonga unamuonaje kwenye michezo ijayo?
Ni ukiwa kwenye entertainer ni sahihi kwenye entertainer, kwa sababu Mandonga sasa hivi anapigana ni kama ni mtu ambao kwenye utangulizi wa mapambano ambayo inakuwa inasaidia kuongeza mafans waweze kuingia katika michezo mingi sana. Kwa hiyo kwa Karim Mandonga amekuwa ni mtu kivutio kwenye mapambano mengi sana.